Naitwa Mwinjilisti Boaz Charles Ndeto, mkurugenzi wa Imani Foundation Ministry. Hapa tuko kwenye eneo la huduma, tuna mkutano wa Injili hapa Ng'ombe, kanisa la Nazareti, kanisa letu la African and Church Tanzania, tangu Jumatatu mpaka leo siku ya Jumamosi, siku yetu ya sita. Hakika tumemwona na Bwana akitenda, akiwafungua watu waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza, lakini pia watu wengi wanaendelea kumwamini Yesu Kristo, na hiyo ndiyo furaha yetu kwa kweli, kwa sababu tumetumwa kwa kusudi hilo. Niko mimi pamoja na mama mke wangu, sisi ndio wabeba maono wa huduma hii, na labda nimwachie nafasi na yeye aseme mawili matatu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Esther Ndeto. Namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu katika huduma yetu ya Imani Foundation Ministry. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, huwa nafundisha semina kama hapa Ng'ombe. Tumefundisha tangu Jumanne, leo tulikuwa tunahitimisha. Lengo ni kuwafahamisha Wakristo wajitambue, wajielewe na waujue upendo wa Mungu na kazi ya ukombozi ambao Yesu Kristo aliufanya. Wakishajitambua basi wajue ni jinsi gani waweze kujikwamua pale walipokwama. Wakishagundua kwamba wamefungwa, wako kifungoni, basi ni rahisi kujikwamua wao na uzao wao, ili waweze kumtumikia Mungu kwa uhuru kabisa, wakiwa wako huru. Maana kazi Bwana alimaliza, lakini sasa wengi kujitambua ndio inakuwa shida.
Naomba watumishi wa Mungu na watu mbalimbali waendelee kuombea huduma yetu ya Imani Foundation Ministry pamoja na huduma zingine. Kweli kazi ya Injili ni kubwa na ni ngumu na inahitaji kujitoa sana, maana mazingira mahali pengine si rahisi. Hata hapa Ng'ombe mazingira sio rahisi. Kwa hiyo tuombe sana, tuombe sana. Karibuni wapendwa, tuombee kazi ya Injili, tuwaombee watumishi wa Mungu na kuwatia moyo ili kazi hii ipate kufanyika kwa ufanisi.
Majina yangu naitwa Mchungaji Jeremia John Mandago, niko pastoreti ya Nazareti Ng'ombe. Eneo hili ni eneo la umisheni. Tuko tunaendelea na mkutano wa Injili, tunashirikiana na huduma ya Imani Foundation. Eneo hili kwa ujumla watu wengi bado hawajamwamini Yesu Kristo. Ni asilimia 10 tu ya watu ambao wamekwisha kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona asilimia 90 bado hawajamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa wa watu kuleta habari njema ya neno la Mungu mahali hapa. Asanteni sana.
Asante sana MCC. Mimi naitwa Anthony David Kongo, ni mzee wa kanisa kutoka kanisa la AIC Baraka Buzuruga. Ni jambo la kumshukuru Mungu tunapohudhuria mkutano huu wa Injili, na Injili ndio inayoweza kuwafanya watu waje kwa Yesu. Kweli umuhimu wa kuihubiri Injili unatakiwa sana katika kanisa letu, kwa sababu watu wengi hasa vijijini Injili haijafika. Kwa hiyo kuna kila sababu sisi kama watumishi tunatakiwa tuendelee kuisambaza Injili katika nchi yetu na vijijini kote ambako bado kuna watu ambao wako nyuma, ambao bado wako kwenye nguvu za giza, lakini Injili inapowafikia watu watamwamini Yesu, watu watamkiri Yesu na watu wataokolewa na tutaishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Naitwa Mchungaji Elisha Peter Isebuka, mchungaji kutoka kanisa la AIC Baraka Buzuruga. Niko maeneo hapa ya pastoreti ya Ng'ombe, tukiwa kwenye mkutano wa Injili pamoja na timu ya Imani Foundation Ministry. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata kufika katika viwanja hivi vya AIC Ng'ombe. Ni kweli neno la Mungu linahitajika kuhubiriwa. Inawezekana tunadhani tumefika kumaliza Injili katika maeneo haya kwa sababu ya kuhubiriwa miaka mingi na namna fulani, lakini ukweli tu bado Injili inahitajika kuhubiriwa. Kwanza, maeneo haya ya Sukumaland ni maeneo ambayo kweli yamehubiriwa, lakini bado Yanahitaji kuhubiriwa zaidi kwa sababu ya kizazi tunachokutana nacho, lakini pia namna mtazamo na mfumo wa maisha unavyoendelea kwa sasa, lakini pia unatazama namna watu walivyofungwa na nguvu za giza. Panahitajika kweli neno la Mungu liweze kuhubiriwa. Tuko hapa Ng'ombe, tunaona kazi ya Mungu inavyoendelea. Kwa hiyo injili itahubiriwa mpaka Yesu atakaporudi. Bado watu wataihubiri injili kwa sababu wanazaliwa, wanazaliwa, wanazaliwa. Kuzaliwa katika nyumba ya Kikristo nayo ni jambo moja, lakini kumjua Yesu Kristo ni jambo kubwa zaidi kuliko kitu kingine. Na watasikiaje sasa? Lazima wahubiriwe, lazima injili ihubiriwe na wahubiri waende kila mahali. Inawezekana tunakwenda kule maeneo ya Umasaini, lakini ukifika katika maeneo haya bado unaiona injili inahitajika kuhubiriwa sana, inahitajika kuhubiriwa sana. Nitoe wito kwa wahubiri, nitoe wito kwa waimbaji, wachungaji, wainjilisti, bado mzigo uko katika kupeleka injili katika mahali popote. Kwa niwatie moyo bila kujali mazingira. Kuna wakati mwingine tunatamani kuhubiri maeneo ya mjini, kuna wakati mwingine tunatamani kuimba mjini, kuna wakati mwingine tunatamani kufanya kazi maeneo, lakini bado shamba la Mungu ni kubwa. Kwa hiyo inatupasa kwenda kuhubiri injili katika maeneo yote ambayo Mungu amesema tupeleke. Tuko Ng'ombe hapa, ukifika Ng'ombe unadhani ni kama kila kitu kilishakamilika, lakini nimefika nimeona mambo yanayohitajika kufanya. Pengine kwaya kubwa ungeziambia kuja Ng'ombe hapa, wangejiuliza maswali mengi, tutalala wapi, tutakula nini, sindikiza itakuwaje? Lakini kumbe watu wanahitaji kupelekewa injili, wafundishwe, wamjue Mungu. Kwa hiyo wahubiri, waimbaji wote tunapaswa kwenda maeneo haya kuipeleka injili ya Yesu Kristo. Wito wangu, tupeleke neno la Bwana bila kujali maeneo ambayo tumeitwa. Asante sana mtangazaji.
Pata maji ya uhai, nilitembea katika dhambi nyingi, lakini sikufurahi nazo. Nilipofikia msalaba wa Yesu, nikayapata maji ya uhai. Na hata sasa nina maji hayo yaniridhisha moyo wangu wote, yatokayo chemchemi ya uzima, milele hayatamalizika. Na hata sasa nina maji
Siku ya Jumamosi, mtumwa na mtumishi wako mwinjilisti Boaz Ndeto, ambaye Bwana umempa nafasi tena nyingine ya kusimama kuwasilisha ujumbe wa neno lako Baba. Na hivi sio kwamba Baba hatuna kazi za kufanya, lakini ile nguvu ya neno lako ndio inayotusukuma tuwepo katika viwanja hivi. Sasa tushukuru kwa kuwa tunaomba na kuamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Pata hizo shida kama hujamwamini Yesu. Maana Yesu mahali popote akiingia, pepo haliwezi kukaa. Hakuna pepo linaloweza kukaa katika nafsi moja. Pepo na Yesu haiwezekani wakae pamoja. Lakini ukiona nguvu za giza zinakutesa na hazitoki, na wewe unasema una Yesu, unajidanganya. Yesu huna. Lakini Yesu akiwa ndani yako, pepo lazima lifyatuke liende. Siku ile amekwenda tu Yesu katika ile pwani ya bahari ya Wagerasi, anateremka tu hivi kwenye mtumbwi, lile pepo linatoka huko mbio, linalia, linapiga kelele, na akafunguliwa yule mtu.
Kwa jina la Yesu, uzao wetu hautakuwa uzao wa mwana mpotevu. Uzao wetu utakuwa ni uzao wako Yesu Kristo, na sisi tunakabidhi uzao huu katika mikono yako. Tunakabidhi watoto wetu hawa Bwana, upate kuwalinda na kuwatunza kila wanapotoka na kuingia. Bwana, tunaomba utembee pamoja nao, usiwapite Bwana unapowagusa watoto.
Yao, nasi tutaendelea kuwaombea ili kwamba inakuwa ni shida, ni shida, ni shida kweli. Shetani ana mpango wa kulifuta kanisa lijalo, jambo ambalo hataweza. Hebu semeni amen.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu.
Yao, nasi tutaendelea kuwaombea ili kwamba inakuwa ni shida, ni shida, ni shida kweli. Shetani ana mpango wa kulifuta kanisa lijalo, jambo ambalo hataweza. Hebu semeni amen.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu.
Yao, nasi tutaendelea kuwaombea ili kwamba
Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu.
Inakuwa ni shida, ni shida, ni shida kweli. Shetani ana mpango wa kulifuta kanisa lijalo, jambo ambalo hataweza. Hebu semeni amen.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu.